Martine Kibosho, The Showman, Nyoshi El Sadat. Bogose muzika nyumba ya baba yo.
Bogose muzika tucheze, arumba rumba ya.
Bogose mama ya kwetu yo.
Ayo yo yo, bogose muzika tucheze, arumba rumba ya.
Dicho Maticha Ange na Copenhagen. President Ramsey Kamanda na US.
Kama ulivyotizama kipande cha video fupi ya Arumbaya kutoka kwa kundi zima la Bogoss Musica chini yake Nyoshi El Sadat, sauti ya Simba. Je, Nyoshi ana yapi ya kuzungumza kuhusiana na tungo hii?
Kuangalia watoto walitoa manyimbo, ile ni balaa, ile ni balaa.
Na Nyoshi, tukiangalia Bogoss Musica kwamba mlikuwa kimya kwa muda mrefu, lakini mlivyorudi mmerudi kwa kishindo.
No, unaona mimi napenda sana kwenda na wakati. Unaona kama ukafatana watu wengi walitoa manyimbo, unaona kama nyimbo zote zinafanana, ile muundo ya kizamani zamani, maana unaweza kusikia inafanana nyimbo za Twanga, unaweza kusikia na unaona mimi wakati alifanya Bogos hawezi kufikira seme hii ni style ya FM, ni style ya Bogos yenyewe. Unaona, na ndio maana sana kaka naangalia mimi niko mara nyingi sana macho yangu iko naangalia nje, kuangalia Kongo wanafanya vipi, huku wanafanya vipi, ili nijue hiyo style. Kila siku niunde style mpya. Na ndio unaona kitu umetoa rumba ni style kabisa, ukaisikia paka kule mbeleni utaona kabisa, unaweza kufikiria ni Bogos, unaweza kufikiria ni Wenge, unaweza kufikiria ni Extra Musica. Makono ni vitu venye mimi na kama nachanga michanganyiko ya style ya kisasa. Kufikiria ni Extra Musica, unaweza kufikiria ni Extra Musica. Yeah.
Okay, na kesho sasa tutarajia kupata video peke yake au na audio kama ulivyosema?
No, video yote inaisha kutoka video no. Kesho na make kesho Jumatatu jo kuanzia ile masaa 4 naanza kusambaza kwenye ma TV. Uko naona kuisambaza kwenye ma TV, mage kusema kwenye YouTube jo na yache hiyo kuanzia masaa 10. Lakini kwenye ma TV napaswa na kufanya mabooking kuyacha kwa sababu ya vipindi nini hivi na hivi. Yeah. Na ile katoka ikatoka ile kisha toka, kuna nyingine nisha kutayarisha Zena nayo inakuja. Uko nasikia kwa sababu ile ni generic 7 hiyo. Sasa nyimbo sasa ya Zena nayo inakuja. Tunaelewa? Ya, baada ya Zena inakuja tena Nicole, maana niko na madude mengi sana. Unaona?
Na siku za karibuni hapo ulikuwa na utaratibu wa kuachia tungo na wanamuziki wa Bongo Flava akiwemo Mwana FA, Maua Sama. Labda pengine huu utaratibu utaendelea au iko vipi?
No, utaratibu upo kwa sababu wengi wananitaji. Hata juzi hapa napigiwa simu na vijana wanatengeneza singeli, walinipigia juzi wanataka nifanye nao kolabo. Jana nalikuwa studio, naona kuna vijana wengine walikuwa wanataka pia nifanye nao kolabo hivyo hivyo. Hata mimi kuna manyimbo zangu nishaka kutengeneza kwa T-Touch. Huko nasikia kuko moja na alikubaliana kwa tutafanya na Maua Sama, lakini bado mpaka sasa bado hatujafanya hiyo. Lakini nyingine nimetengeneza tayari na Fatuma Slay. Kwa hiyo nikizani kuna muziki yangu ya world kabisa, world music nimesha kutengeneza. Eneza kushirikiana na wanamuziki wowote wa Bongo Flava. Sio paka kufuata seme majina ama ni wowote umwe tamona na nifaa tashirikiana naye. Muhimu tu nyimbo iwe vizuri na watu waipokee vizuri basi.
Na huwa pengine unatoza shilingi ngapi ili mwanamuziki afate collab na wewe?
No, mimi kabisa kiukweli, mimi kwa watu wote nafanyaka nao, mimi hakuna malipo. Mimi nafanyaka kama ile upendo wa kiusanii. Uko nasikia mimi najua kule mbeleni itatusaidia sisi wote. Uko nasikia mimi sage kabisa kwenye malipo. Kila siku naongea kae. Labda mtu anaweza kuja ananiita mimi ananilipia hela ya mafuta tu, akataka kunipatia hela sehemu ya malipo, huwa sikubaliane nao, nakataga. Yeah.
Okay, asante sana Nyoshi. Nini neno lako kwa mashabiki ambao leo wanabahatika kukusikiliza kwa mara nyingine tena?
Yeah, watapata arumbaya. Ile jo nakuja kupindua watu wote, watashangaa hiyo rumba ni balaa.